Huisha matumaini na kuona jela kama ulimwengu wa kumdhulumu, ila kifungo hicho kimewafaa mahabusu 42 ambao wamesomea theolojia na kufuzu kwa kupata stashahada ya mafunzo ya dini. Carol Nderi ana maelezo zaidi.
Maisha ya gereza huwa sugu na wafungwa siku zote husalia kwenye dimbwi la simanzi, lakini hali ilikuwa tofauti katika gereza la King'ong'o Nyeri. Hafla ya kufuzu kwa mahabusu 42 kwa diploma ya masomo ya kidini, yani theology, ilichangia kuwepo kwa wingu la furaha na msisimko gerezani. Nyimbo na densi zilitanda mle. Kwa 42 waliofuzu, ilikuwa heri kwao kujitosa kwenye vitabu badala ya kutupa muda wao kwa kuduaa tu gerezani. Mradi huo wa TEE ulibuniwa katika mwaka 2014 na kufikia sasa umewafaidi wafungwa 240 kutoka magereza mbalimbali kama Kamiti, Lang'ata, Nakuru na Thika. Nathan Maringa ambaye ni mfungwa hapa aliisihi jamii kuwakubali wafungwa waliobadilisha mkondo wa maisha yao.
Ikiwa tutakubali kufungua akili zetu tukiwa hapa na tuende tukafanye yale tumeyapokea, even in this place, mahali panaitwa kwa jina mbaya na kunaitanishwa na watu wabaya. In the real sense, there are great things that we learn.
Kipindi cha burudani kilipokuwa kikiendelea, mfungwa mmoja kwa jina Israel Selasi alionekana kujawa na msisimko, japo hakuwa mmoja wa wale waliofuzu. Hilo halikumzuia kujimwaya mwaya kwa furaha. Alifungwa kifungo cha miaka 10 baada ya kupatikana na mihadarati. Kanisa la PCEA ndio mfadhili mkuu wa wafungwa waliohitimu kwa diploma ya theolojia na wananuia kuwafadhili wale wanaofanya vyema baada ya kidato cha 4 ili wasomee shahada mbalimbali.
Ya wale wako ndani ya magereza wapatiwe nafasi ya kuregister as voters, maana zote tunajenga nchi moja.
Na tuko na list ya watu wote, na kwa hivyo kama hujajiandikisha ujiandikishe within next week. Kila mmoja atakuwa amepata kitambulisho ili aweze kuvote vizuri.
Anapoingia kwenye lango hili la gereza baada ya kifungo chake ataweza kutoka akiwa amerekebika, na basi jamii inashinikizwa na kuhimizwa kwa pamoja kuwa waweze kumpa nafasi ya pili mfungwa ambaye amebadilisha mienendo yake, kwani Mui wa Mwema. Carol Nderi, KTN, gereza la King'ong'o, kaunti ya Nyeri.